When we are giving to God, we attract God to come and bring judgment against our problems. Hallelujah. Kuna kitu kinaitwa judgment. Judgment, watu wengi wanafikiria judgment ni kuambiwa wewe uko na shida. Hapana. Judgment iko na mambo mbili. Unaweza kakuwa wewe tukikufanyia judgment tunaona wewe ni mtu mzuri, ama tukikufanyia judgment tunaona wewe ni mtu. Haleluya. Kwa hivyo judgment, kutolea Mungu kunasababishanga Mungu anakuja analeta judgment kinyume na wale wanakusumbua. Haleluya. Mungu kutoa kwako kunafanya Mungu anatoa kitabu, anaangalia, anasema na hii shinda ni inasumbuanga huyu mama, kwa hivyo ninapaswa nimuondolee kulingana na judgment yangu. Haleluya. Unanielewa? Na wale ambao wamesoma kitabu cha Ufunuo, kuna watu ambao wataingia mbinguni kwa sababu ya vile walipenda kutoa. Haleluya. Kwa sababu matendo yao ya kutoa yaliguza Mungu kuliko ubaya wao. Haleluya. Wakati mtu anaitwa Dorcas alikufa, kwa sababu alikuwa mtu wa kutoa, maandiko inasema kulipatikana watu ambao walienda wakalia mpaka Mtume Petro akaguzwa kuwa mahali alipokuwa, akasema lazima huyu mtu afufuke. Haleluya. Mimi nataka kuanzia leo ujifunze kutolea Mungu wako mpaka Mungu akifungua kitabu chake cha hukumu anaona huyu mtu anafaa, kulingana na ile judgment ama hukumu nimeangalia, huyu mtu anafaa apone, huyu mtu anafaa maisha yake ibadilike. Murungu arugura yuku yawe ategera akona muntu uyu mbatere kumutharima, muntu uyu mbatere kumutharima. Haleluya. Muntu uyu mbatere kwingana na thina cia mwiri jwawe. Haleluya. Ntuko cia narua tucumburwo i mantu maingi muno, tugacumburwo i thina cia nja cia kugurana, tugacumburwo i thina cia biashara, tugacumburwo i thina nyingi muno. Kuna shida nyingi ambazo zinasumbua maisha ya mwanadamu, lakini je, ile shida ambayo inakusumbua Mungu anaweza akatumia kipimo gani kukuondolea? Haleluya. Wakati dhabihu zetu tumezileta kwa Mungu, akizikubali anaweka judgment. Na ndio maana katika Malachi Kimiru kiriuga atiri, Malachi 3 verse number 4, leo mwathani akona igongwana biria biritagwa ni antu ba nthiguru ya Juda. Leo mwathani akona igongwana bia antu biria biritagwa ni antu ba Juda. Ariona gugakara atia na ntura ya Jerusalemu. Ntuko ya narua gutina Juda na Jerusalemu. Ntuko ya narua ni antu baria be kanicene ya Nkui. Haleluya. Na babu ibo Murungu akwenda kuona into biria igongwana biria bumuretagira, into biria bumuretagira ibia akwenda kuona. Haleluya. Ntuko ya narua gutina Jerusalemu. Jerusalemu ni aria witaga kuthaitha mwathani Murungu waku. Jerusalemu ni mahali kwa kanisa unaenda kuabudu Bwana Mungu wako. Haleluya. Na leo sauti ya Bwana inasema ya kwamba Mungu anataka zile vitu ambazo unatoleanga Mungu wako zikimpendeza, nataka usikie yale mambo yatafanyika. Haleluya. Biblia iriuga bire ona bire bibiega uria biethagirwa bibui igita ria mbere miaka iria ikurukite. Ikumaanisha antu ba Juda na Jerusalemu mbere ibaitaira Murungu, lakini batiga bakinya antu bakinya mbureki. Haleluya. Lakini the Bible inasema ya kwamba ile siku Juda na Jerusalem, ama Mkristo ambaye uko kanisani leo, ile siku ambayo utaamua kutolea Mungu kama vile Ibrahimu alikuwa anatolea Mungu wake. Ibrahimu hakuna kitu ambacho angetolea Mungu. Haleluya. Kanisa, nataka tufike mahali ambapo hakuna kitu unaweza ukaitishwa na Mungu ukose kutoa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Uliza jirani yako, unaona kweli kuna kitu Mungu anaweza kuitisha?